Dhambi, lakini unajikuta ushapiga hatua mbili, unafikiria, unakia jikuta unaangalia tena nyuma, unarudia katika ile dhambi,
Hari igihe uba wumva umenga ushaka gusiga ibyaha, ariko ugasanga wamajije kugenda kabiri, ukiyumvira, ugas- ukareba tena inyuma ukabisubiramo tena cya cyaha, ugasubiramo tena muri ya makosa.
unajikuta tena unarudia kwa yale makosa. Hakuna mtu mwenye anakuwa anaishi na ugonjwa alafu anashinda kwenda hospital akitegemea kupona sawasawa.
Nta muntu ajya abana n'uburwayi hanyuma ntagende kwa muganga yiteze gukira neza.
Ukikuwa na ugonjwa ambao ni mgumu, siku zote ukishindwa kwenda kumtafuta daktari,
Ufite uburwayi bukomeye, buri gihe bikubujije kujya kurondera dogita, ntuzigera ukira.
hakuna kupona ambapo utapona. Ndivyo dhambi ilivyo.
Niko tena n'icyaha kimeze.
Tusipomkaribisha Kristo, tusipompokea Yesu, tusipoyaacha maisha yetu juu ya Kristo, hakuna uponyaji juu ya dhambi, hakuna kuokolewa, hakuna kutengwa na dhambi, kwa sababu tumejifanya warafiki wa dhambi.
Tutegereye Yesu Kristo, tutamwakiriye Yesu Kristo, tutayamuhaye ubuzima bwacu, nta buzima, nta buzima, nta buzima, Kubera ko tugira inshuti z'ibyaha tukibagirwa Yesu.
Kuna matengano katikati yetu pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Yeah.
Wakati tunajifanya kama marafiki wa dhambi, tukijiingiza katika dhambi, tunajifanya kuwa maadui na Mungu.
Ubwo twigize inshuti z'ibyaha, iyo twinjije mu byaha, twigira kuba inuzenya aba enemy b'Imana.
Hata wakati Lutu anawaambia wakwe zake,